Unajua lawyers sisi tunafanyanga vitu the way it is. For example, Luis Moreno Ocampo alifunga baba yake. Chief Justice wa hapa Uganda alifunga ndugu yake. Hata mimi mwaka nitafunga mtu. Nitafunga ndoa. Unajua kuna msichana wa form 3 alizaa mtoto na akakataa kutuambia baba yake ni nani. Na tulikuwa tunataka kupea mtoto birth certificate. Na pesa ya DNA haikukua. So niliwaambia tutumie traditional methods of DNA. Semeni traditional. Yaani ile mnaangalia sura anafanana na nani. So tulianza na kichwa, tukaangalia kichwa ilikuwa inafanana na jamaa fulani anauzanga butchery. Tukaangalia mdomo ilikuwa ni kama ya waiter fulani ya hotel next. Mpaka hapo tukajua baba ya mtoto ako around food industry. Yaani sasa venye tuliteremuka tukiangalia features, masikio ilileta shida. Juu masikio ya left ilikuwa kama yangu. Hapo nikatoka kwa investigation. Sasa unajua tuliangalia features, mtoto ako na features ya watu wengi. Hapo ndio nikajua sasa enyewe ni ukweli, mtoto ni wa community. By the way, wangapi ni wazazi? Au how many are parents? If you are a parent, clap for yourself. I love parents in Nairobi. Parents in Nairobi ni wazazi ya ukweli. Kama mtoto anaweza kuja aulize, "Daddy, mbona sisi under 18 hatukunywangi pombe?" Mzazi atamjibu vizuri, pombe inadhuru afya yako na ni mbaya. Mpaka mtoto yenyewe anaona pombe ni mbaya. Huko kwetu mtoto aulize baba yake, mbona hatukunywangi pombe? Mzazi atamjibu ni kama anamuencourage aanze kukunywa pombe kesho asubuhi. Ati Cherono anakuja, "Baba, mbona sisi under 18 tuingiange pa kukunywa pombe?" Baba yake ataanza hii. Sasa Cherono, mimi baba yako niingie pa nikunywe pombe. Mama yako aingie pa akunywe pombe. Tena wewe Cherono uingie pa ukunywe pombe. Si tutamaliza pombe ya wenyewe? By the way, tumekutana wanasheria wote, tunataka tutoe hiyo kitu yenye mtu akikufa wanaandikanga eulogy. Can you say no to eulogy? Hii kitu ya kuandika eulogy at part education, kuna matajiri wanaandika eulogy mzuri mpaka watu ina inspire watu wengine wakufe. Yaani unapata mtu ako na eulogy, alisoma London, sijui akasoma wapi, akafanya kazi, mpaka ukicompare CV yako na eulogy yake unaweza amua uchukue eulogy siku ya interview. Yaani unapata wako na eulogy ya 32 pages. Yaani mpaka ukiona ai, mpaka profile picture ya eulogy ni smart kushinda ID yangu. Ai, hapana. Unajua sisi hiyo kitu ina disadvantage mpaka Wakale. Juu Wakale huwa hatujasoma. Kama juzi tulikuwa tuna Kiptanui alikuwa ameaga dunia, so walianza life history of Abraham Kiptanui. Najua kusoma na ana vitu mingi, tulienda direct circumcision. Tukaandika hapo Kiptanui was circumcised in 2005. He was supposed to be circumcised in 2004, but he ran away. Alafu hapo kwa marriage wanaandika Wakale hawafichangi ukweli. Kiptanui stayed for a very long time mpaka tukaamua kumletea bibi. Thank you, that was my time, Batinga. Kawa Yesu. For those who concur with the law, can you say aye? Wale hawakongani na sheria, can you say nay? Lawyers tunafanyanga vitu the way it is. Luis Moreno Ocampo alifunga baba yake. Chief Justice wa Uganda alifunga ndugu yake. Hata mimi mwaka nitafunga mtu. Nitafunga girlfriend yangu ndoa. I am the most learned lawyer in Kenya. Mwenye ananipea competition tu Ni James Orengo. Na si kwa sababu ya Kiingereza, ni kwa sababu ya miwani na nywele. Chapter 6 of the Constitution, integrity. Yaani, kabla uingishe integrity, kabla uingishe mtu WhatsApp group, mwambie. Kama juzi Friday, mimi nimeamuka tu nikajipata kwa WhatsApp group. Mimi na kawaida nikaanza Wamlambez. Kabla watu wajibu Wamnyonyez, nikasoma hapo juu, "Rest in peace Kiptanui." Kumbe ilikuwa ni group ya marehemu. Alafu karibu, sijui nani alileta namba ya marehemu kwa group. Tukakaa kidogo nikaona marehemu is typing. Kila mtu akaleft kwa group moja kwa moja. Wakanibakisha mimi na marehemu. And by the way, Governor, ngamwa, wacha niseme, mimi nikikufa, msinipeleke Kiplombe. Unajua katiba inasema mtu akikufa azikwe futi 6 chini. Hii ya Kiplombe wanatoanga tu nyasi ya juu. In fact, marehemu akizikwa huko na alikuwa anakudai, unashuku anaweza rudia pesa yake. By the way, kama kuna kitu imetushinda Wakale 50 years of independence ni Sheng. Unajua, sister yangu Cherono alienda Nairobi, na kuna hii maneno wasichana wanapenda kusema, "Oh, like really? Oh, sure? Oh, moreva." Oh, as in. Sasa Cherono alisikia tu hiyo as in, akashika kabisa. Makosa yake ni moja, anatumia as in mpaka mahali haitakikani. Niliuliza, "Cherono, umekula?" Akasema, "As in nimekula." Nikamuuliza, "Umekula nini?" Akasema, "Nimekula ugali as in mboga." Ai. By the way, sijui tutafanya nini. Unajua wanafunzi wanaumianga sana. Mi nakumbuka kuna leakage tulipewa 2016, wakatuambia insha itakuwa recipe. Sasa kwa bahati mbaya siku ya mtihani wakaleta hotuba. Na mimi nilikuwa nimecram kabisa recipe. Sasa mimi nilifikiria hotuba ni aina ya chakula. Sasa nikaanza, osha hotuba yako. Katakata hotuba yako. Ongeza maji kwenye hotuba yako. Mpaka nikaandika hapo chini, NB, hotuba ni chakula ya watu wawili. Unajua, nimeona huyo mzungu wa Philips. Unajua wazungu wanaitanga bibi yao vizuri. Wanaanzanga tu, "Babe." Akikataa kuitika anasema, "Darling." Na inakuja. Kwetu tu hapa Moiben, karibu kwa kina Caleb huyu. Baba yangu anakujanga hivi. "Christina! Christina! Angi Christina, koiti makeso." Oh my God! Unajua kama kuna kitu watu wamejuanga Wakale wakisemanga ati, "Oh, Wakale wanatembeanga na meno nje." Ati wanatujuanga hivyo. Ni ukweli? Lakini mi nimekasirika na vijana wa siku hizi. Kuna wenye niliwakuta hapo Silver Line, wametembea tu na wamefunga mdomo. We are losing our culture.
Tuko na maloya kama Wakale. Tuko na lawyer mwingine anaitwa Murkomen. Shida yake tu ni moja. Usishike,